Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Yoweri Museveni, president wa Uganda, kuweza kuponea kifo. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi rais wa Uganda Yoweri Museveni basi hivi leo ameweza kuponea kifo, ambapo jamaa aliweza kumkaribia, lakini kwa bahati ya Maulana walinzi wake wakaweza kumzuia jamaa yule kuweza kumkaribia Yoweri Museveni. Ukikumbuka pia ni nchi ambayo imekuwa ikipingwa na Besigye, na huku Kenya ambapo juzi Raila na Ruto waliweza kuungana, ambapo hali ilikuwa hii.
Leo ni ile siku, leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Mimi nataka niwaulize wangwana wa Nairobi. Leo mimi na baba tumeweka sahihi maelewano ya kuunganisha taifa la Kenya iwe taifa moja. Tulete jamii zote za Kenya pamoja, dini zote za Kenya pamoja, sehemu zote za Kenya pamoja. Na wauliza watu wa Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni, nione kwa mkono. Mimi nataka niwaeleze, nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono na kuunganisha Kenya mzima, anisaidie kuweka Kenya pamoja, ndio tuweze kwa pamoja tukabiliane na changamoto za taifa letu la Kenya, tuweze kutekeleza mipango ya kilimo ili tupunguze gharama ya chakula na tupunguze gharama ya maisha. Tuungane, tutekeleze ile mipango ambayo itapatia vijana wa Kenya ajira. Tuondoe matatizo ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuungane, tuondoe ukabila katika uongozi wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iunganike na tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya yetu mbele. Mimi nawashukuru viongozi wale wengine wote ambao tumekubaliana ya kwamba tunatembea pamoja. Nawauliza ndugu zangu, ile mkataba tumeweka sahihi hapa leo sio kwa manufaa ya mtu binafsi, sio kwa manufaa ya Raila Odinga ama William Ruto, ni kwa sababu ya manufaa na interest ya vijana wa Kenya, kina mama wa Kenya, watu wote wa Kenya, tuweze kutembea pamoja, tuishi katika nchi yenye haina ubaguzi, tuishi kwenye nchi yenye iko na umoja, na tukabiliana changamoto za Kenya, tupige hatua ya kwenda mbele kwa pamoja. Ndio leo jameni, tunakuja mbele yenu kuuliza ruhusa yenu. Watu wa Nairobi, mumekubali tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo asanteni sana. Leo tukisonga mbele, hii ni mkataba na makubaliano na ushirikiano wa kihistoria wa kuunganisha Kenya ili yale mambo ambayo tumetafuta kuyatekeleza na kubadilisha nchi yetu yawezekane, ndio tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele kama taifa. Asanteni sana, tunawapenda Kanairo. Tumekubaliana ya kwamba wiki ijayo kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi County, kuanzia ile Nairobi Rivers Commission. Tunaanza pale Jumatatu, tusafishe Nairobi, tusafishe Nairobi River na tuhakikisha kwamba tunawapanga ajira vijana wa Nairobi.
Asanteni sana, tunawapenda sana.
Leo tumeweka sahihi kwa mkataba ya kuleta uelewano, ya kuleta amani, ya kupigana na maadui ya Wakenya wote: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya ya kidhuluma na kimabavu. Sawa sawa. Mara hii tutatembea pamoja. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, ili vijana waweze kupata ajira, gharama maisha irudi chini, bei ya unga irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, sawa sawa, na matibabu vile vile iimarishwe. Yale yote tuko tayari kushirikiana na serikali ili ifanyike kwa Wakenya wote pamoja. Kwa sababu haya ndio tumeweka sahihi siku ya leo, sawa sawa. ODM, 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 ODM.
Something very fundamental called the nation. And the nation is the soft side of the country. And Honorable Speaker, many times, even economically speaking, many countries actually progress when they have been able to align their culture. And Honorable Speaker, many times we confuse the culture and the language. That is only one side of what we call the nation or shared identity or shared values. The soft side of the country, Honorable Speaker, encompasses and answers the question of who are we as a country, who are we as a citizenry. Honorable Speaker, one could be language, others could be shared values, others could be even our temperament, others could be our disposition as a people, because, Honorable Speaker, all these soft sides of what defines the people form what is called the culture. Honorable Speaker, in this modern era, it is beholden upon all of us, and that is why culture is always actually not static, Honorable Speaker. It is progressive and dynamic. It behoves all of us to look at the segments of our culture, which then brings identities that are static. Identities, Honorable Speaker, that then brings about fault lines in the relationships of the people.